Kwa mara nyingine karibuni hapa katika uwanja wa Kicukiro ambapo mechi ya pili ya Rayon Sport na Miroplast itaanza.
Hao ni kikosi kizima cha timu ya Rayon leo ni akiwemo Abuba Bashunga goalkeeper, akishirikiana wenzake leo naona mabadiliko kabisa eh? Lakini mashabu wale kina Diara Ismaila wamo ndani, wale ndio washambuliaji hodari hatari sana. Naam, tukianza upande wa Rayon, head coach ni Rambo na Masudi Juma, na starting wale ambao wanaanza inaonekana kina Bashunga Abuba atakuwa na kina Jean Damour Ndayisenga na Imani Shimwe Emmanuel ambaye atakuwa ni mchezaji ataelekea huko Kenya, amesha saini mkataba kwenda kucheza huko. Inaonekana katikati wapa kina Thierry Manzi, na kwa upande mwingine tukielekea upande wa Miroplast, head coach ni Muvunyi Felix. Naona Gahizi Jules ndiye atakuwa golini, kiwepo wale kina ndio Niyondamya Patrick na Rugamba pale kwenye defense. Katikati wapo kina Iradukunda Patrick na Nsengiyumva Gideon, upande wa washambuliaji ni Irambo na umwanya wose. Rero ndabona umupira uratangiye ahangaha, utangijwe n'ikipe ya Rayon Sport. Ubona ko attaque yayo iraza kuba ityaye cyane, ifite ba Davis Kasiriye na Diarra Ismail ndetse bafatanya na Fabrice hagati, Kakule Mugeni. Bikaba byiza kuba ku ikipe y'igihugu yigaragaje neza, bituma gufasha ikipe y'igihugu
cyane. Kasirye, igitego! Davis Kasirye! Haya, umusore Kasirye ushyizeho umutwe, hanyuma niba Diarra yawukozeho cyangwa ntiwamenya.
Sasa leo moja, Miroplast bado haijapata kitu.
Haya, naona mchezaji Rambo na Erika anampatia cross nzuri sana.
Mimina kwa kichwa.
Anamimina kwa kichwa kabisa na akaweka mpira wavuni. Ni Kasirye, Kasirye ndiye ambaye amefunga hiyo goli, funga goli safi kabisa.
Davis Kasirye.
Diarra, shot, igitego! Igitego!
Baada ya kupokea pasi murua kabisa ya gonga za hapo na pale, kosi mara moja kupata akaachia kombora kabisa. Unavyoona sasa anavyoteremka. Haya, piga mkwaju mpaka Gahizi Jule anashtukia mpira umeshatinga wavuni.
Ulikuwa ni mkwaju maridadi kabisa. Alafu jamaa Tuane, pasi kwa Fabrice Kasirye, Fabrice kwa Kasirye, Kasirye shot! Diarra, igitego! Goli la Rayon! Goli la tatu! Ismaila Diarra! Ismaila Diarra anafunga goli la tatu likiwa ni goli lake la pili leo. Timu ya Rayon inaongoza kwa magoli 3-0.
Sasa hebu niwaeleze wapendwa watazamaji, inavyoonekana hii kasi ya mabao itaongezeka inavyoonekana, kwa sababu beki imekuwa dhaifu sana upande wa timu ya Miroplast. Ukiona hii wa strikers utamwona huyu Diarra akishirikiana na mwenzake Isma, yani Davis Kasirye wanaovaa blue au ni blues kama Chelsea inavyovaa. Haya, tunaendelea. Haya, kipindi cha kwanza kimemalizika hapa. Igice cya mbere kirarangiye ahangaha, Rayon itsinze ibitego 3-0 bya Miroplast. Diarra Ismaila atsinze ibitego 2 na Kasirye agatsinda kimwe, byose hamwe bikaba ari 3. Igice cya kabiri kiratangiye ahangaha.
Mugiraneza Jean Claude, Musore Eric.
Cya kane. Abakinnyi babiri, ibitego bine, bibiri bibiri buri wese. Uwo ni Davis Kasirye na Ismaila Diarra. Mpendo mtazamaji, yamekuwa mabao manne sasa upande wa Rayon, yaani Davis Kasirye ameshafunga mawili na Ismaila baada ya kupata nafasi nzuri naye ameshafunga mawili.
Alain hariya, Alain winjiye mu kanya, Alain atanga pa.
Ubu ni bwo buryo bwa mbere
bwa mbere bugeze imbere y'Abashunga.
Urabona ko
Nibaza ko match irangiye mutoza Masudi Juma ndetse na Claude Masope bagombye gufata Bashunga bakamukoresha imyitozo kabisa, kuko ntacyo yakoze, ntahataniye n'umuntu uri hanze.
Niyo mpamvu rero nk'abariya.
Yirukanka Eric Irambona, Irambona Eric Moses, igitego!
Akinjira mu kibuga.
Kanamugire Moses.
Imoso nziza rwose, imoso iryoshye rwose.
Moses Kanamugire, umusore Moses Kanamugire wambaye nimero 18 niwe utsinze iki gitego. Nako Jean d'Amour Meya ahise amuha umunyenga ati: "Akira sha, ugize neza."
Amuhaye umunyenga. Okay, bao la tano.
Igitego cya gatanu rero.
Yerekana uburyo kinjiye.
Contre-attaque yarikozwe neza na Irambona.
Bao lake la kwanza, nafikiri hata katika ligi kuu alikuwa hajafunga bao.
Alikuwa bado hajafunga.
Leo anapoingia anafunga bao lake safi kabisa.
Kasirye yawufashe, Kasirye atanga pase kwa Mustafa, ariko umupira uramugarukira Kasirye, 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 Davis, Davis Kasirye, Davis Kasirye ucenga hariya, atanga pase kwa Diarra, igitego!
Barabara kabisa, bao safi. Yaani hawa jamaa ukimpeleka unamwacha huyu, ah, jamani.
Ay, ay, ay.
Leo mwaka kesho kama hawana Diarra jameni, wana tabu, kwa sababu walikuwa na mtu kama huyu angefanya maajabu, lakini sasa ameondoka. Hakukuwa na Diarra pia kuwa na Davis, mambo sijui mambo yatakuwa vipi, lakini bila shaka uongozi wa Rayon utatafuta wachezaji kama hawa hawa.
Hata vile wameanza huu mwaka wa michezo bila wachezaji kama Davis Kasirye, alafu viongozi wamefanya kazi.
Hakika bao hili la sita limenivutia mimi. Nakubali, kubali usikubali, cheki ulivyoteremka, lakini hawa washambuliaji kweli kweli, Na inavyoonekana Azam TV katika eneo hili la Afrika Mashariki wanaona barabara kabisa.
Mshambuliaji. Ismaila Diarra pase kwa Davis Kasirye, Kasirye kwa Kevin, Kevin atanga pase kwa Kasirye, Kasirye ucengaria Diarra! Goal! Goli la saba kwani goli la nne la ujamaa Ismaila Diarra. Naonekana ni mshambuliaji mkali sana.
Na mpendo mtazamaji, kama mnavyomwona huyu Ismaila, basi ameweza kuandika bao lake la nne na la saba kwa faida ya timu yake Rayon. Haya, alivyochenga goalkeeper mpaka ndani, cheki jinsi anavyofanya, alafu amejaribu kuliona kawaida yake, akishateremka huko basi kurudi langoni ni haramu kwake, lakini leo Leo ni halali, au sio?
Leo imekuwa ni halali.
Leo bwana Thabit, leo uko chonjo kabisa, unamuona agiye Kevin Kevuga ari hagati, yari itsinze igitego, wapi? La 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 la, itsinze igitego ahangaha, igitego cya munani. Ntabyo gutinda kuko aya umukino urarangiye, umukino urarangiye wahuzaga ikipe ya Rayon Sport na Miroplast. Ikipe ya Rayon ikaba yanyagiye rero mu kanya Miroplast ibitego 8-0, birimo bine byose bya Kizigenza Ismaila Diarra.
Mambo yamekwisha hapa, mambo yamekwisha. Mechi imemalizika kwa ushindi wa Rayon wa mabao 8-0.